Mkali wenu umemtaja sana Karim Mandonga, bondia Karim Mandonga, watu wanamuulizia yuko wapi, amejificha wapi, mbona asikiki tena, yuko wapi Mandonga?
Yeah. Mandonga yupo, Mandonga yupo. Sio tu asikiki tena, Mandonga yupo na anafanya harakati zake. Lakini yupo. Sometimes mtu inawezekana kama yupo kwa sababu labda umfuatilii, lakini Mandonga yupo anafanya harakati zake. Anaishi maisha yake, umeona bana. Mandonga sio mwanamuziki, sio anza akatoa nyimbo kila siku aisikieni mpiganaji na bondia boxing sio kama utapigana kila siku, yani utapigana tu. Sasa hivi anapambana lake, sio nimeona ana promote sio lini, lakini yupo Mandonga.
Alitrendi sana hapa katikati Karim Mandonga bana. Alafu sehemu zangu mimi nampigia hata ashiki.
Mandonga yupo mtu kazi Mandonga.
Kweli? Una namba yake ambayo inapatikana?
Mandonga anapatikana bwana.
Hebu jaribu kumpigia hapo Mandonga tusikie kwanza. Tusikie Karim Mandonga. Mtukazi.
Mandonga mtu mbadi bwana.
Mtukazi kitaa kilimpokea sana unajua.
Mandonga kitaki limpokea sana. Mandonga kitaki limpokea sana.
Kitaa kilimpokea sana.
Sana sana sana.
Noma sana. Bwana, simu yake inaita.
Asimake naiti.
Ngoja tumsikie bwana Karim Mandonga hapa. Muda mrefu sana mashabiki zake wanamuulizia.
Halo?
Blaza Mandonga.
Nabila.
Mkali wenu hapa mdogo wako.
Naam.
Mkali wenu, mkali wenu, mkali wenu kakaangu.
Familia.
Inakuaje?
Bwana Chwai nabia ndugu yangu.
Da, fresh kitambo sana bwana kakaangu bwana. Nikasema
Bwana kweli muda mrefu tuliwasiliana bwana.
muda mrefu hujawasiliana kakaangu, nikupona na media fan na interview sasa vipi? Nani kakuhamasisha akakuinspire kuingia kwenye ngumi? Nikasema kakaangu Mandonga bwana Mandonga ambaye huyo kakaangu alikuwa anakuja pa huko ananipigisha, akanambia na mdogo wangu fanya wewe fanya wewe unaweza. Kwa hiyo sababu mpigie tumuulize. Kwa hiyo bwana huyu hapa huyu ongea.
Bwana Karim Mandonga.
Bwana vipi ndugu yangu?
Tuko vizuri baba?
Bwana iko poa kabisa, Mungu anasaidia.
Watu wanajiuliza Mandonga yuko wapi? Mbona sasa hivi hatumsikii tena au ameshapotezwa?
Unajua iko vipi? Sasa hivi kunisikia inakuwa ni ngumu kwa sababu media yetu ilikuwa inarusha mapambano Azam TV sasa hivi haipo.
Ndio.
Lakini mimi kazi naifanya door to door kwa sababu tayari nishakuwa na brand. Kwa hiyo mimi napigana mapambano kama sasa hivi hapo. Yaani mwezi huu pambano la tano nimetoka kupigana juzi Zanzibar.
Ndio.
Na Mungu akipenda tarehe 16 napigana tena Tanga.
Ndio, ndio.
Katika ufunguzi wa kupiga kura. Kwa hiyo sasa hivi bwana media nyingi hazina kazi bwana kama Azam.
Ndio, ndio, ndio.
Ndugu yangu bwana.
Bana safi bwana, mimi nikupe hongera bwana. Watu wanasema Mandonga saizi atrendi tena bwana. Yaani madili yenyewe yamepungua, nikasema hapana bwana, Mandonga atakuwa yupo huyu.
Bwana mimi namshukuru Mungu, madili yanaenda vizuri.
Ndio kanifundisha ngumi.
Chini ya trendi. Na kama hivi unavyoona hamasa inazidi kuongezeka. Sasa nikamshawishi mdogo wangu mkali.
Yeah.
Ndio, ndio.
Mkali naye akashawishika. Ni mchezo wa ngumi, akaniambia brother. Kumbe nikifanya hivi inawezekana, na wewe inawezekana.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku sio tena bondia yeye, sio bondia Mandonga tu, hapana.
Yeah.
Na hivyo wajua kabisa na mkali wao bondia.
Anazichapa.
Maki comedy ni fani na mchezo wa ngumi ni fani.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo na vote unaweza kuvitumia kwa wakati mmoja tu. Sababu kama mimi hapa ukiniingiza kwenye sanaa ya mkali, niko naye sawa na naifanya bila shida ya ndugu yangu.
Kabisa.
Na mkali kwenye sanaa yetu naye anaiweza kuimiliki bila shida yoyote.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni swala ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Na tuangalie kwa njia moja au nyingine ili tubadilishe maisha yetu kupitia mchezo wa boxing bwana.
Bwana nikupe hongera sana kwa kumbadilisha mkali wenu bwana.
Bwana mimi nashukuru sana kwa sababu mkali damu yangu. Na hivi ninavyoongea alikuwa na nafsi inaniuma kwa sababu niko mbali yani.
Bwana uko wapi wewe muda huu tunapozungumza?
Hapa ninapozungumza niko Magomeni hapo kwa Sound. Na shughulikia magari yangu hapo kwa sababu moja iliharibika nchini. Nyingine nishanunua, nyingine ilipiga shoti Subaru. Na washaiwasha hapa.
Bwana mimi nitakutafuta bwana, watu wa 7 Media wakusikie live kabisa, exclusive kabisa Mandonga.
Bwana pamoja sana, mimi nashukuru kwa hilo kwanza.
Bwana kila la heri sana brother.
Amina, amina, Mungu awabariki.
Brother yangu asante bwana, maana huko ananiambia bwana nani kakuinspire? Nikasema bwana brother Mandonga mtu kazi bwana, akaniambia mdogo wangu fanya.
Yaani bwana mkali pamoja sana mwanangu.
Ndiyo kangu.
Na hamna kurudi nyuma, ongeza juhudi za mazoezi tu.
Sasa kakaangu, mimi nashukuru sana.
Mimi juhudi zako naziona mtandaoni kwa bidii, naziona sana.
Haya noma kangu, Mungu akubariki sana brother.
Ah bwana, nashukuru sana ndugu yangu.
Ah.
Bwana noma sana hiyo, kubwa sana hiyo. Bondia Karim Mandonga ni moja kati ya mabondia wakongwe sana Tanzania na anajua vyema boxing ya Bongo ilivyo.
Yeah, so mi nashukuru Mungu mwanangu, mabondia wengi sana mwanangu. Kila bondia ambaye unamjua yeye Tanzania hii hajawahi kunipinga kwenye boxing kwa sababu mimi na uthubutu, lakini pia mimi sifanyi boxing kama mabifu.
Kwa sababu una uthubutu.
Mimi hata nikipigana na wewe hapa, napigana ulingoni, tukimaliza tunashikana, wewe vipi? Kesho tunabanja tunachana yom.
Ndio tukandane.
Boxing is all about sports, bro. Boxing is not beef.
Yeah, sure.
Boxing is not in competition. Mnafanya pale kwenye promotion.
Yeah.
Mwisho wa siku mimi sifanyi hivi kwa sababu natafuta maarufu, mimi natafuta hela. Mimi kwenye hela mimi sio kutaka boxing ujue. Mimi boxing nimejifunza miezi mitatu afu naingia professional ujue, sio kawaida.
Sio kawaida.
Zunguka miaka yote. Kwa nini nafanya boxing miaka 10, mimi miezi mitatu nimeingia professional boxing na nashinda. Yaani nakwambia kama mkubwa. Mimi nashinda ni mapambano yangu yote hutaamini.
Unawazaba.
Yaani mimi naenda kuwazaba mpaka nafikisha mapambano 10 sijapigwa na nishaiva. Yaani mpaka nafikisha mapambano 10 sipigwi na nitaiva.
Rekodi nyingine kama Mwakinyo tunaiweka.
Ah, wewe ngoja tuone baba mdogo. Kenda Ulaya huko ndo nitaenda kupiga. Yaani Ulaya si Russia pagumu huko. Nitaenda nitafanya maajabu Russia, watu waamini.
Bwana
Kama ubaya ubaya tu.
ubaya ubaya tu.
Ah, ubaya ubwela.
Shabiki wa Simba pia.
Na Yanga bwana heshima, mimi siwezi kushabikia utopolo ndugu yangu.
Juzi kuja na jezi pale ya Yanga msibani, ilikuwa msiba wa nani ule?
Jezi gani ya Simba? Waombe ni fili yule anakuambia. Mimi Yanga damu baba.
Watu wakasema yule si mnyama yule. Mimi nikasema mnyama vipi?
Nani kasema? Ah,
Mbona kavaa jezi kama ni mnyama, jezi ya Yanga.
mi Dar es Salaam, hakuwezekani wewe shabiki wa unyama uvae ya Yanga au shabiki ya Yanga pia haiwezekani.
Afu vae jezi ya Yanga.
Ila sometimes mimi navaaga jezi za Simba kufanyia tu mazoezi.
Yaani jezi za Simba ufanyie mazoezi.
Alafu jezi ya Yanga mtoko.
Za Yanga mtoko. Ah, mkali mimi sikupendi bwana. Mkali hivi si ulikuwa umeoa wewe mkali? Si una ndoa kabisa mkali wewe.
Nilikuwa nimeoa.
Ilikuwaje?
Nilikuwaga nimeoa.
Mlitarakiana?
Hajatelekeana, tulitengana tu na mama watoto na mtu alikuwa.
Mlitengana tu.
Ndoa ngumu bwana, sikwambie mtu bwana. Yaani kuoa ni kuchoka kuishi kwa amani. Hiyo ndio maana halisi ya ndoa.
Kweli?
Kuoa kwa kijana ambaye bado hajajipata kimaisha, bado yupo katika utafutaji, ni kuchoka kuishi kwa amani. So of course nilioa kwa imani ile ya kusema kuoa ni nusu ya dini, niliifuatisha, lakini nusu ya dini mimi imenishinda kaka yangu. Sasa hivi nipo tu hapa naeleelea.
Ndoa yenu ilidumu kwa muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Najitahidi wewe. Nilipambana kuishi.
Miaka miwili umejitahidi mkali?
Ha! Wewe mwanangu, kuishi na mtu ambaye mkutana naye kubwa miaka miwili, una asubuhi unalala unamka nayo, si wewe una ushaikuoa baba? Ushakuoa?
Nakaribia kuoa.
Angalia nakaribia. Jichanganye.
Kwa hiyo unanishaurije sasa mimi kijana ambaye natamani kuingia kwenye ndoa hivi karibuni?
Sasa hiyo ndoa, afu ndoa haishauriki kwa sababu inawezekana sababu ya mimi kuachana hapa na mwenza wangu ni sababu ambayo unaweza kuisort kwa 100%. Alafu ukikutana na mwenza wako mnaachana na sababu ambayo mimi niliweza pia kuisort kwa 100%. Kwa hiyo kuachana, ndoa haifundishi mtu. Ndoa, mimi nataka kuoa, usimwambie mtu usioe, mwambie mwanangu oa. Alafu ukishaoa unajifunza kwa vitendo. Ndoa ni somo ambalo lazima ujifunze kwa vitendo. Ndoa ni mtihani mgumu sana, ndio maana unaanza kupewa cheti kabla kuingia kwenye ndoa. Yaani ndoa unatoa cheti anaenda kwenye ndoa baba. Yaani unaona kitendo cha kukubali kuoa ushafaulu, anaenda kufanya mtihani sasa. Kwa hiyo mimi kwa binafsi kiukweli kabisa sifikirii na kuwaza kuoa mimi umri huu kwa sasa hivi tena. Mwanamke yote ambaye nataka kuwa naye ajue tu kabisa siwazi kuoa. Tupeane tu, hawazi kabisa, tupeane tu mapenzi na kupenda kwa tu, kama tunaungana vitu, kama tunaungana tunaishi tu.
Yaani ajue tu kabisa.
Tunazaa fresh, lakini kwa sababu lazima na kuoa ndoa kabisa.
Mtoto wako yuko wapi sasa?
Changu kwa mama yake huko.
Yuko kwa mama yake.
Yes.
Safi sana. Na vipi sasa plani yako ikoje ndo kuachana na mchezo ambao tunaenda kuona tarehe 15 mwisho wa mwaka, unajua usiku wa kono la nyani la mkali wenu tarehe 15.
Yes. Usiku wa kono la, sema usiku wa kono la nyani. Yeah. Yeah.
Sasa mwisho wa mwaka huu mkali wenu.
Yeah.
Tuendelee kukaa kimya huko YouTube vichekesho watu wapi tena tunapigana tu.
Mwanangu, ni sio Mungu. Sometimes mimi nafanya vitu kwa kuzungumza na malaika wangu. Mimi hapa binafsi sio yangu, sababu I don't have management, mimi napambana mwenyewe, sina management, sina management. Mimi ndo manager, mimi ndo kila kitu. So sometimes najiwekeaga tu bwana. Mimi ni kitu ambacho jui, mimi nikupenda magari matatu. Lakini niliuza magari yote matatu, nikaa sina kitu gari lolote, nikaendesha pikipiki.
Akili yangu kaniambia uze magari yote, fanya kitu fulani, nikafanya kitu ambacho nimekifanya. Umeona? So akili yangu inaniambia boxing ni mchezo wa kujifunza. Boxing kama sarakasi, ukiweza umeweza. Ukishaweza boxing, kinachofuata ni kufanyia tu mazoezi mara kwa mara. Lakini kwa hivyo kutokana na ujui, hebu acha kila kitu, fanya kwanza mazoezi boxing mpaka ujue. Ndio siwezi kushajibu, siwezi kushajibu vizuri, siwezi kupiga light, siwezi kupiga uppercut. So wakati napiga uppercut afu na sijamaliza kupiga uppercut vizuri, naenda kuigiza huku nitachanganya. Kwa nikaacha kushoot kabisa. Kwa sababu nishaweza kabisa alhamdulillah. Kwa hiyo plan yangu huu mwezi wa 11 baki mwezi mmoja tu niingie Januari. Umeona bwana. Mwezi mzima inawezekana nikaacha kabisa kufanya chochote ile Januari tunaanza kushoot na kuigiza, maisha mengine yanaendelea. So na kwa niko pure talent na vipaji vyote viwili huko. Ngumi naweza na kuigiza ndio sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo itakuwa nzuri sana kwangu mimi. Kwa hiyo shabiki anatamani, unaweza sawa, unaweza kukata tu hamu mashabiki, lakini je, malengo yako yakoje? Mimi sifanyi tu kwa sababu ya kumridhisha shabiki. Shabiki inawezekana anani comment ana maisha mazuri, ana comment po labda KFC ametulia, au amecomment huko Five Star Hotel amelala ndo ana comment, lakini ni ngumu sana mtu anikomentia mimi kwa Instagram napiga miao nimelala, naogopa sana brother. Sijafanikiwa, sijajipata mimi.
Sawa, mkali, mimi natamani tuchambue sasa. Njoo tuchambulie hapa, njoo tusimame hapa. Bana mkali wenu, mimi nataka uniambie wasanii ambao wanavaa sana na ambao wanazingua kwenye kuvaa sana. Unajua wasanii inabidi kidogo tukikaa hivi brand ionekane. Tunaanza na Diamond Platnumz.
Tuanze na mimi kwanza, mimi kuvaa hujui sijuaje kabisa unajua.
Acha bwana.
Yaani katika watu ambao kuvaa ndo maana mimi hapa sasa ndo watu ni mwanangu Chino ananipenda. Chino anajua kuvaa. Umeona? Mimi kuvaa swali kwa hapa ni mwanao blue, kwa hiyo hii jezi yangu taifa. Nimeweka hapa naonekana tu kama msanii.
Katika wasanii na mambo mengi.
Lakini sasa unajua wasanii wanaongea wasanii, mimi nakwambia kwa unajua sisi wasanii wa hasa wa Afrika tunaiga vitu ambavyo haviigiki.
Mambo kibao.
Mimi sasa pale natoka hadi vipele. Jasho baba, joto nasema. Jua kali navaa makoti kwenda brandi. Kumbe wazungu wanavaga makoti, alikuwa kuna baridi.
Kuna baridi kule. Yani watu wengi
Ndio maana akija hapa navaa singlet sasa ukivaa mwanangu huyu mimi. Mimi mbona shama kwa sasa hivi.
hawakutani na jua kama hili. Tuanze na Diamond, vipi?
Diamond mnyama. Oh, Diamond anajua kuvaa. Baba. Oh, Diamond. Diamond kuvaa anajua.
Anaweka sana.
Juzi nimeona yuko South Africa kule katupia. Diamond naona anajua.
Jux?
Juzi hatari.
Marioo?
Anajua.
Marioo anajua. Mbona umecheka sana kwa Marioo?
Ale fry.
Harmonize?
Harmonize sio kiivo, afu pia ana muonekano wa nguo kuvaa kapendeza.
Rayvanny?
Kawaida. Very kawaida.
Jay Melody?
Kawaida pia.
Baba Levo?
Balevo hajui kuvaa. Balevo bosi wenu kuvaa, hajui kuvaa yule. Baba Levo anavaa sasa apendeze, Baba Levo ndo hajui kabisa kuvaa.
Kontawa?
Kata yeye nguo zake singlet tu, kwa hiyo hajui kuvaa, kawaida tu kwa mtaa.
Fid Q?
Fid Q sija kumfuatilia kwenye kuvaa. Sio Mungu, Fid Q sija kumfuatilia kwenye kuvaa. Kwa hiyo inawezekana anavaa kwa sababu Fid Q anavaa simple. Yeah. Unajua kuna msanii ukimtaja na mavazi yake anaendana nayo. Kama Diamond anaendana na mavazi yake. Kama Konta singende, mimi napenda sana kivaa singende anaendana na mavazi yake. Lakini Harmonize anatamani kuvaa kama kina Diamond, kama kina Jux, lakini hazimfit. Marioo sio handsome, sura yake mbovu kama mimi umeona. Kwa hata kivaa kijipimbo vipi basi. Yaani Marioo na mimi hatuna tofauti. Na mraga pachangu.
Yeah.
Yeah.
Kwa wasanii wa kike, tukianza na Nandy.
Nandi anajua kuvaa yes.
Zuchu.
Zuchu anapenda anavaa kibabi, yani anavaa kama mdoli mdoli napenda yani. Zuchu pale angepata upe kidogo tu angekuwa anavaa anapendeza kuliko msanii yoyote. Kibabi kibabi Zuchu kidogo dogo kinabebeka.
Hatari.
Hatari.
Lulu Diva.
Lulu Diva sija kumfuatilia kwenye kuvaa, ndio sio mwongo.
Kabisa.
Kabisa sija kumfuatilia kwenye kuvaa. Ila mimi nilipendaga tu sexy, yani Lulu Diva ni sexy sexy yani. Lakini kuhusu kuvaa sija kumfuatilia.
Maua Sama.
Maua Sama mnyamwezi yule Maua Sama mimi anavaa tu simple, na mimi napenda anavyovaa yani. Yule mnyamwezi mimi namkubali kitu. Yule ana boyfriend yule Maua Sama.
Naye.
Kabisa serious.
Yupo.
Napendaga sana sawa.
Fina.
Fina alivyo na uvaji wake na alivyo shape yake inaendana. Uvaji wake na alivyo sawa. Yeah.
Sawa. We ni mtoto wa mtumishi wa Mungu baba yetu Jodevi wa kule Arusha.
Tumekuja tena kwa baba, kwa baba Jodevi.
Tuambie kidogo, juzi kati umeniambia ulienda kumtembelea kule.
Yeah.
Of course Jigati ilienda kwa Baba David, alikuwa na dhifa yake ule. Tumeenda, lakini pia tarehe 24 na kualika hadi wewe 7 Media pia twendeni. Tarehe 24 baba ana jambo lake kule. Nabii mkuu anapenda watu, ni mtu ambaye anakufundisha, anazadia gari BMW X5, lakini anazadia matamko mengi bwana, kitamko ukifanikiwa unafanikiwa. So mimi naamini kwa kupitia Nabii mkuu Devi nitakuwa tajiri mkubwa sana duniani, nitakuwa tajiri mkubwa sana duniani kwa sababu ukienda kwake anajua kabisa wadogo bwana kaja kwangu kwa imani, lakini katoka mbali Dar es Salaam, tumeenda zaidi ya 300,000 kwenda tu, anakupa hadi nauli, shika milioni 6, milioni 10, milioni 4, milioni 5. So baba ni nabii mkuu ambaye nabii wa vijana. Mimi nasema kwamba ni nabii wa karne hii, nabii wa vijana. Tofauti na nabii wengine wanakwambia nendeni mkafanikiwa hata mtaji akupe. Lakini anakwambia nendeni mkafanikiwa Jodevi na mtaji anakupa. Mimi baba bwana nikienda kule najua sasa natumia gharama baba kwenda nauli hivi na hivi mafuta hivi na hivi, fika kwa baba anaanza kukupa milioni 3. Kakopa hela ndogo milioni 2. So unasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hata 7 Media nakukaribisha. Wewe ni kiwango na matatizo mengi, changamoto ni nyingi. Lakini inabidi upate maombi. Sio tu maombi.
Mimi nimefuata maombi,
Utamkiwe baba hafanyi maombi, anakutamkia.
nimeenda mara kadhaa pale. Nimeenda mara kadhaa pale sijafanikiwa kumuona.
Kweli?
Na mimi lengo langu kuu ilikuwa ni kumuona Jodevi. Yani mtumishi wa Mungu.
Na mimi natamani baba upate nafasi ya kufanya naye interview. Hiyo ni kitu
Na yeah. Natamani nadhani ataona hii. Tunaomba nafasi yako mtumishi wa Mungu, tufanye exclusive kupitia 7 Media.
yes. Na 7 Media ni media kubwa pia.
Itakuwa kubwa sana pia.
Pia mimi nitatuma kwa baba. I think itamfikia. Media nyingi sana zinatamani kufanya interview na baba, lakini 7 Media nitapa kipaumbele kwa sababu ni media kubwa, Baba Levo ni mtu mkubwa, wewe mtu mzito.
Kabisa.
So baba nabii mkuu, vijana wanatamani kufanya interview na wewe.
Kabisa.
Mtamkie, mzungumze.
Tuzungumze mambo, tuzungumze na Tanzania pia.
Lakini nabii mkuu ni mtu mzuri sana. His smartness, yani ni nabii wa karne ya kisasa.
Kabisa, kabisa.
Ni alama isiyohamishika.
Kabisa.
Yeah.
Sisi tunakuombea uendelee kufanya kazi ya Mungu.
Amina.
Na hilo ndo kubwa ambalo tunakuombea sisi vijana wako. Tumepiga story nyingi sana mkali, bila kuambia mashabiki zako.
Mashabiki zangu, I love you, I love you, I love you, I love you. Yeah, that's what's up. Mkaliona ke Ben Pol hapa. Toka Ben Pol gani?
Yeah, okay, ya Ben Pol nimeipenda sana. Bwana, mimi naitwa Chance. Asante sana kwa mwanangu anaitwa Super Nyota. Hii ni 7 Media. See you next time. Bye bye.